Will be sent to take charge at Kowet Police Station and similar action taken at Ndere Police Post, both of which were scenes of public protest after a marauding gang killed 3 people in Hoho sub-location. Muchiri told a hastily convened public baraza to address crime in the area that other than the transfer of the officers, the National Police Service will also issue the new commander with a phone whose number will be made public.
Na ni ukweli, ukienda huko utapata polisi ni mlevi.
Kitu ambayo nataka kuuliza, hii bunduki yenu ni nguo ambayo inanunuliwa? Mtu ambaye ako na yeye ameshikwa, ako na hiyo kitu anatakana apigwe, anatoa bunduki yake, alikuwa na pistol.
Tutakuwa tukipoteza watu wetu hapa kila siku, na maaskari wanashika watu na wanapeleka station. Huyo mtu anawachiliwa, anatutangulia nyumbani, usiku anakukujia. Kwa sababu ninakuambia hivi mheshimiwa, sisi wenye tulikabiliana na Tony jana tunajua atawachiliwa. Sisi ndio maisha yetu iko hatarini hapa, atatukujia kwa sababu ana bunduki.
Tunataka tujue hiyo bunduki na huyo Tony alikuwa nayo, hiyo bunduki iko wapi?
Hiyo kweli.
Tunataka tujue iko wapi.
Polisi ni lazima wafanye kazi yao vizuri, wafuate hao watu wamefanya hizo dhambi, washikwe na wapelekwe bali inafaa.
Just know that if you are a person of bad character, your days are numbered. You may not see us here on the ground at times, but we are omnipresent. We are everywhere.
Let's work together. There are going to be real changes. Station inaitwa Kowet, tukishirikiana na mheshimiwa hapa.